Anayo hiyo tabia njema? Na kama hatuna hiyo tabia njema, basi tuweze kujisajili upya kuiendea tabia njema. Ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika maneno yake matukufu, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba ukamilifu wa waumini katika imani zao ni kule kuwa na tabia nzuri, tabia njema. Ukimwona muumini hana tabia njema, basi imani yake ya Kiislamu bado haijakamilika. Hadithi hii ameirawi Imam Tirmidhi wa Ahmad. Akhi fillah, ndugu zangu katika imani, limaza naltazimu al-akhlaq al-islamiyya? Kwa nini tunalazimika kufuata tabia za Kiislamu? Maana kwenye Uislamu ndio kwenye tabia njema. Maswahaba walifanya dawa kwa muda mrefu sana, lakini kwa vile walipambika na tabia njema za Kiislamu, ilifika mahala sahaba anaongea na mtu ambaye si Muislamu, anamwambia kun ka ana, kuwa kama mimi. Mtu anasilimu. Kwa maana yeye maisha yake yote ambayo anaishi nayo ya tabia njema ni tabia za Kiislamu. Sasa kwa nini tunalazimika kuzifuata tabia njema za Kiislamu? Kwa nini tunalazimika? Tunalazimika, kuna nukta tano muhimu zinazotulazimu sisi kuwa na tabia njema na kufuata tabia njema za Kiislamu. Nukta ya kwanza, dhalika sababu limahabbati lillahi ta'ala. Kuwa na tabia njema tunalazimika kuifuata, ndiyo sababu ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Dhalika sababu limahabbati llahi ta'ala, hiyo ndiyo sababu ya kupendwa na Allah tabaraka wa taala. Ukiwa na tabia njema za Kiislamu, Allah tabaraka wa taala atakupenda. Sababu nyingine katika nukta ya pili, kwa nini tunalazimika kuwa na tabia njema ya Kiislamu, ndiyo sababu ya kupendwa na viumbe. Ukiwa na tabia njema za Kiislamu, viumbe watakupenda. Leo tazama, paka au sio wa kwako, anatoka kwa jirani, lakini akiingia nyumbani kwako paka, unampa chakula, unamwekea maji, anaondoka, anakula, anakunywa, anaondoka. Kwa kule alipofugwa hapewi chochote, wakati wa kula anafukuzwa. Ujue paka atakupenda, atakuwa anakuja kwako. Inafika mahala mpaka paka anahama pale alipofugwa, anahamia pale ambapo anapata huduma nzuri. Lakini kuna watu wanapenda viumbe na viumbe vikawapenda wao. Hafanyi safari ya kufukuza kuku wakati wa kumchinja. Kuku anawaita kabla hajawekea chakula, anawaita na wanakuja. Anakamata huyu leo nikachinje. Huyu anawafanyia tabia njema ya Kiislamu. Amewapangia kuku wanaozurura wale muda wa kula, muda fulani atakula, atakunywa maji, mabeseni kawekea kwenye kivuli, watakula, watakunywa maji na watakwenda kukaa sehemu ya kivulini wakapumzika, kuku na kutoka wamepumzika. Mfugaji huyu anatendea tabia njema wale ndege wale, wanyama wale. Ndugu zangu, hata viumbe ukiwa na tabia njema vitakupenda. Kwa hiyo nukta namba mbili, tunalazimika kuendea tabia njema za Kiislamu, ndiyo sababu pia ya kupendwa hata na viumbe wakakupenda. Jamaa zako watakupenda kwa tabia zako nzuri, lakini ukiwa na tabia mbaya hawatakupenda. Nukta namba tatu, Wa hiya afqalu shay'un fil mizan, lakini tabia njema inajaza katika mizani yako ya kheri, unajaziwa kwa tabia njema, kwa sababu hata maneno mazuri Mtume anasema sadaka. Tabia njema zako pia ni sadaka, unajaziwa kitu katika mizani yako ya kheri. Lakini nukta namba 4, tunalazimika kuendea tabia za Kiislamu. Watadhaafu al-ajri wathawabi, tabia njema za Kiislamu tukaziendea inazidisha ujira na thawabu katika mizani yako. Lakini nukta namba 5, kuiendea tabia njema za Kiislamu, wa alamatu ala kamali al-iman, na hiyo ndiyo dalili ya ukamilifu wa imani. Tunalazimika kuendea tabia njema kwa sababu ndiyo ukamilifu wa imani. Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidi na tujilazimishe kuziendea tabia njema za Kiislamu ambazo zimefundishwa, ambazo zimeelekezwa, ambazo zimeamrishwa na Uislamu. Akhi fillah, min aina na'khudhu al-akhlaq al-islamiyya? Tunatoa wapi basi? Tutazitoa wapi hizi tabia za Kiislamu? Tunazitoa wapi? Sehemu ya kwanza tunapotoa tabia njema za Kiislamu min al-Qur'an al-Karim, katika Qur'ani tukufu. Kama qala Allah Ta'ala, inna hadha al-Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Allah anatueleza mtukufu, hakika hii Qur'ani inaongozea katika kwenda katika njia iliyosimama, njia ya sawa sawa. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani, hata Mama Aisha alipoulizwa vipi tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mama Aisha akasema kumwambia yule aliyomuuliza, hivi wewe haujaisoma Qur'ani? Sahaba anasema nimeisoma Qur'ani. Basi wa khuluquhu al-Qur'anu karim, tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Qur'ani. Ukisoma Qur'ani ndio unapata tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhi fillah, Qur'ani kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 114 ukisoma unapata tabia zote. Yamezungumzwa mambo matano ndani ya Qur'ani, na hayo mambo matano ukienda nayo ndio umekwenda na tabia njema za Uislamu. Jambo la kwanza ndani ya Qur'ani imezungumza al-ikhlas. Kuna aya na suwar, zipo ayatun wa suwar zinazungumzia ikhlasi. Zipo sura zinazungumzia ikhlasi, zipo aya zinazungumzia ikhlasi. Wewe ukienda na sura hizo na ukienda na aya hizo hautokuwa mshirikina, hautakuwa mshirikina, utaogopa, kwa sababu kama qala Allah Ta'ala, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Sehemu mahala shahid, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ameshahukumu Mola wenu hakuna kuabudia chochote isipokuwa kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukikutana na aya kama hii na mfano wa aya kama hii, wewe utajiepusha na ushirikina, utakwenda kumwabudia Mungu wa kweli na wa pekee. Kwa hivyo nukta ya kwanza inazungumza ndani ya Qur'ani ni al-ikhlas. Nukta namba 2, Qur'ani inazungumzia al-qasas, historia. Ukisoma mle ndani ndio unapata historia za manabii, Sio manabii tu, mpaka watu wema waliotangulia wamezungumzwa ndani ya Qur'ani. Mariamu hakuwa nabii, alikuwa mama mwema. Mama Asia hakuwa nabii, alikuwa ni mama mwema. Lakini mzee Luqman, kwa yale ambayo amemuhusia mwanaye, yeye hakuwa nabii. Mzee Luqman alikuwa ni taqi, ni mcha Mungu aliyojiegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anamrithisha mwanaye naye yale mambo ya kiucha Mungu. Allah akaona hebu amuweke huyu, amuweke katika Qur'ani, amtaje katika Qur'ani ili watu wapate mazingatio kwake. Kwa hiyo na sisi wazazi kama sie tukiwa kama vile mzee Luqmani, tayari tumeingia kwenye tabia njema. Bwana alimwambia mwanaye, bwana, simamisha sala mwanangu, lakini pia amrisha mema na ukataze mabaya, halafu wasbir ala ma asabak, fanya subra katika yale ambayo utakayokuta katika kusali, katika yale utakayokuta katika kufanya dawa, kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tumeona huko mambo mbalimbali, tunapata kisa cha Nabii Allah Yusuf ndani ya Qur'ani, tunapata historia ya Nabii Allah Suleiman na Balkis ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani nukta yake ya pili imezungumzia al-qasas, lakini nukta namba 3 nadhira. Qur'ani imekuja kuonya. Kwa hiyo ukipitia aya zenye kuonya na ukaonyeka ukakatazika, wewe umeingia kwenye tabia njema ya Uislamu. Kama qala Allah Ta'ala, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kama alivyosema Allah, usikurubie zinaa, kwani hiyo zinaa ni uchafu na ni njia mbaya. Kwa hiyo ukikatazika, hata mtaani hawakwambii huyu akipita huyo, tazama anapelemba nani, binti wa nani au mke wa nani. Ukipita uko salama, kwa sababu umekatazika na zile aya za kuonya na za kukataza. Akhfila. Nukta namba 4, bashira. Qur'ani imekuja kutoa bishara njema. Ndani ya ile Qur'ani sura ya kwanza mpaka 114 kuna aya zinazotoa matokeo mazuri. Inna lilmuttaqina mafaza, zinazungumzia wacha Mungu ni wenye kufaulu. Kufaulu kinamna gani? Wa innama tuwafawna ujurakum yawma alqiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghururi. Anazungumzia Mwenyezi Mungu kule kufaulu kulipoambiwa inna lilmuttaqina mafaza. Kufaulu kinamna gani? Hakika mambo si vinginevyo, mambo yalivyo, watu wote watakuja kulipwa malipo yao siku ya Kiyama. Yule atakayetengwa na adhabu ya moto akaingizwa peponi, huyo ndo amefuzu. Kwa hiyo imekuja kuzungumzia bashira, kutoa habari njema wenye kujitahidi hapa duniani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wakajitahidi na tabia njema ya kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Imekuja kutoa hiyo. Tembelea katika Qur'ani suratu Muhammad, nenda kapate faida mwenyewe. Qur'ani imefanywa translation katika vitabu vingi sana, katika lughat ziko translation kwa lugha ya Kiingereza, translation kwa lugha ya Kiswahili. Hebu kama unayo tafsiri ya Qur'ani kwa lugha ya Kiswahili, kapitie suratu Muhammad kuzungumza yale yanayopatikana mambo manne, muda hautoshi. Pitia mwenyewe suratu Muhammad aya ya 15, namna gani waja wema watakayejipinda kwa Allah wakamwogopa yeye wakamcha yeye wanapata jannat. Ile pepo ina nini? Utakutana nayo. Hizi ni miongoni mwa aya ambazo zinatoa bishara njema. Lakini nukta namba 5 inayozungumza ndani ya Qur'ani nzima, ad-du'a, kuna dua, aya za dua, maelezo kuhusu dua. Qur'an ziko dua, kama unasikia Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Au afu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumil kafirin. Hizi zote ni ayatu za dua. Kwa hivyo ukisoma Qur'ani, wapi aina nakhudhu al-akhlaq husnul khulq, tunatoa wapi? Nukta ya kwanza tunatoa katika Qur'ani Karim, na ukisoma Qur'ani Karim sio kuisoma kwa kuimba au kama vile wanavyofanya ndugu zetu wengine. Ni katika sisi Waislamu wakajazana, wamekuwa mzunguko mkubwa, wakapiga kofi, kila mtu akasoma kivyake kwa masauti. Ukisoma vile huwezi ukapata mazingatio. Ili upate mazingatio, uisome kwa utaratibu aliowekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile alivyosoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu hapo ndo utapata mazingatio na kuifanyia kazi, utakuja kwenye tabia njema inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, kheri atukurubishie, shari tukushie. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yawmiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kwa mara nyingine tena nakuhusieni bila kusahau kujihusia nafsi yangu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kwa kufanya hivyo ndio tutapata neema zake Allah na akatujalia tukaingia katika pepo yake. Allah atujalie tuwe ni waja ambao miongoni mwa waja ambao atatujalia pepo yake. Ndugu zangu katika imani, tumeona nukta ya kwanza ambayo wapi tunachukua tabia za Kiislamu, tukaona ni katika Qur'ani Karim. Sasa sehemu nyingine ya pili tunachukua hii wa minas sunnati nabawiyya, tunachukua tabia njema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mienendo yake kama aliozesha. Tuangalie Mtume aliozesha vipi, na sisi ndio tuweze kuozesha kama vile alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume alichukua barua za watoto wake kina Umm Kulthum, Ruqayya wa Fatima wa Zainab, kama aliwachukulia barua, basi na sisi tuchukue barua. Lakini pia wakati anawaoza wale watoto, kama mama yao aliweza kuchukua mkaja, basi na sisi wake zetu wachukue mkaja. Na kama haya hakufanyika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sie tukae pembeni, tutakuwa na tabia mbaya. Tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alifiwa na vipenzi vyake bwana, watoto wake wa kiume watatu wote walimfia. Binti yake mwingine aliyekuwa mke wa Uthman, Mtume yuko katika vita, binti yake huku nyuma anaugua, hata Uthman kwenye vita ile hakwenda, alifariki, Mtume hakumzika huyo. Je, tuone alifariki pale wakati Mtume yuko vitani, alifanya nini? Alifanya tatimu, alifanya fatha 40, alifanya hitima. Sasa kama haya ya tatimu, fatha 40 na hitima Mtume alifanya kuwafanyia watoto wake, na sisi tuingie mazima tufanye. Lakini kama hakufanya, tujiweke mbali na haya, tutakuwa tuna tabia mbaya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq. Rawahu Ahmad. Hakika yangu mimi Mtume nimeletwa kuja kutimiliza tabia njema. Kwa hivyo tabia njema tunazipata kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumezitoa kule, tunachukua kwenye Qur'ani Na tunakuja kuchukua tabia njema kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anatangaza kwenye Qur'an, atakayemfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akuwa ndio role model wake, kama ilivyokuwa amri, ilivyopatikana maelezo, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Amekuwa kwa hakika kabisa, amekuwa huyu mtume huyu kwenu nyinyi ndio kiigizo chema. Sasa mtu akamfanya mtume ndio role model wake wa kumfuata yeye, Allah anatoa nafasi mbili kumzawadia mtu ambaye anamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nafasi ya kwanza kwa mtu ambaye anamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukumullah, Allah na yeye atakupendeni. Nyie mkimfuata mtume mtakuwa vipenzi vya Allah. Nyie mkijiepusha na mabid'a, bid'a ukaiweka kushoto, wewe utakuwa kipenzi cha Allah. Wako watu, kuna wakati fulani unafika unasikia tume mzuri umbo na tabia, jasho la mbali liimshikia, umbo lake tumwa kaumbwa awali, usitie bwana nisemalo kweli. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Mwanga, mchawi, mlevi, lakini anaingia katika mazingira haya. Kwa hiyo kuna mtu atajinasibisha anampenda sana mtume, lakini mazingira yake ndio haya. Watakusanyika, watafanya ya kuwafanya, lakini ndio mazingira. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe role model watu mtume kwa yale ambayo yeye ameyatenda, yale yeye ameamrisha, yale yeye ameyasema, yale yeye ambayo yamefanyika mbele yake, halafu akayakataza. Hii ndio itakuwa sisi tumepata tabia njema za Uislamu. Kwa hivyo ukimwendea huyu mtume, ukimfanya mtume ndio role model wako, Allah kwanza yuhibbukumullah, cha kwanza kabisa Allah yeye atakupendeni, mtakuwa marafiki zake, mtakuwa vipenzi vyake. Alafu wayaghfir lakum dhunubakum, nafasi ya pili anakusameheni madhambi yenu ambayo nyinyi mmeyatenda kwa kumfuata Bwana Mtume tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumfuateni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupendwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia tusamehe madhambi. Lakini huko ndio kwenye tabia njema, kwenye Qur'ani na kwenye mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi kuwa na tabia njema kama hukumfuata Qur'ani. Huwezi kuwa na tabia njema kama hukumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhi fillah, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay. Mtume anasema hakika Allah yeye huandika wema kwa kila jambo, yeye anaandika wema. Hivyo katika tabia njema wanachuoni wamezigawa katika matawi 9. Wamegawa tabia njema katika matawi 9. Wamefanya uchunguzi na upembuzi, hizi tabia njema wakaziweka katika maeneo 9. Kwa leo nizungumzie maeneo sehemu mbili tu basi. Allah akipenda, akijalia kheri Allah, nikija tena kufanya ziara naweza nikamalizia maeneo mengine yaliyobaki. Eneo la kwanza katika matawi 9 kwenye nukta 9 za tabia njema ni kwamba al-ihsanu fi ibadati llahi ta'ala wa dhalika bil ikhlas, kutenda wema katika ibada za Allah, na huko kutenda wema kwenyewe katika ibada za Allah ndio ikhlasi. Ukiona jambo ambalo unalifanya kwa sababu watu wamkata wakujue wewe ni nani, ukasema ninataka Ramadhani hii watu 30 waje kufuturu nyumbani kwangu, tuje kula pamoja baada ya magharibi, lakini lengo lako watu wakuone tu kwamba huyu anajitolea sana, hapo wewe bwana huna kitu, umeumia. Lifanye hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini michango inakwenda msikitini, ukasema swala zima la umeme kila mwezi niacheni mwenyewe, nitafanya mimi, lakini unataka watu wakutaje, bwana huyu alhamdulillah, bwana umeme anatulipia fulani, hapo umeumia. Tia nia ufanye jambo hilo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sadaka tunazoambiwa tutoe msikitini, usitoe kwa aibu. Imamu akiniona mimi sikutoa atanisema vibaya. Tia nia kwa ikhlasi, unatoa sadaka yako kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, si vinginevyo. Hivi vitu ukivifanya kwa ikhlasi mudawama vitakuwa ni wenye kudumu hivyo. Lakini ukivifanya kwa sababu ya watu wakuone au unafanya kwa kumwogopa mtu, hicho kitu hakiwezi kudumu. Lakini ukifanya kwa ikhlasi kitakuwa kimekukaa ndani ya moyo na utatekeleza kila wakati. Kwa hiyo tabia njema ya mwanzo, al-ihsanu fi ibadati llahi ta'ala wa dhalika bil ikhlas, ni kufanya ibada mbalimbali za Mwenyezi Mungu, kufanya tabia njema za katika ibada za Mwenyezi Mungu bil ikhlasi, na hiyo kufanya hivyo ndio ikhlasi. Nukta namba 2, al-ihsanu ila alwalidaini bil qawli wal amal. Hapa kuna gogoro hapa. Kufanya wema kwa wazazi wako wawili biqaulin wal amal, kauli zako kwa wazazi ziwe nzuri na kauli na matendo yako kwa wazazi yawe mazuri. Kama hukufanya hivyo, tabia yako ni mbaya, utakuwa na tabia mbaya kama hukufanya hivyo, hukufanya wema kwa wazazi, kauli zako zikawa njema kwa wazazi, matendo yako yakawa mema kwa wazazi. Kama hukufanya hivyo, wewe tayari una tabia mbaya katika Uislamu na imani yako haijakamilika. Wako Waislamu wanasali, baba yake anampigia simu leo au akasalimiana vizuri, akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anampigia simu, baba naye hii sio sawa. Mama naye, baba na mapenzi kwa mwanaye, mama na mapenzi kwa mwanaye, wewe unaona usumbufu babako akupigia simu. Kama hiyo haitoshi, limetokea la kutokea, babako amehtilafiana na dada zako huku na wadogo zako, unampigia simu unamwambia baba, baba unatafuta ugomvi na sisi watoto, mimi nakuja huko huko. Hey, Allah amekuzuia usiwanyanyulie sauti wazee wako. Kama haitoshi, Mwenyezi Mungu akaja akaenda sana mpaka akasema wala takulahuma uffin, usije ukasema kwa wazazi kwa wawili hata tamko la wewe unamwambia baba au watoto unawakorofisha, unataka ugomvi na sisi watoto, ninakuja huko huko. Uje kupambana na babako wewe, uje kupambana na mamako. Unaungana na wenzako wanayemwita mama yako mwanga, na wewe unasema kweli mama mwanga. Unaungana na watu wanaomwambia baba yako mchawi, na wewe kweli unamwambia wewe baba mchawi. Hapana, hapana. Mambo ya uchawi ni ya kwake, mambo ya wanga ni ya kwake. Wewe tekeleza yale ambayo uliambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwadondoshee wazee hawa dawa ya rehma. Yale uliyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa kadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Hebu tazama uzito wa wazazi. Allah kwa tauhidi yake yeye kwanza, tauhidi ya Allah. Baada ya ile ya tauhidi ya Allah, kinachofuata sio malaika, kinachofuata sio mitume. Baada ya tauhidi ya Allah yeye kujipwekesha, kinachofuata wazazi.
Leo wazazi wetu hatuwapelekei matumizi kwa sababu hawaswali. Nani alikwambia usimpelekee mzazi wako kwa sababu haswali? Mzee hataki kuswali, wakati anakulea wewe alikuwa anaswali. Wakati alipokuwa anakusomesha alikuwa anaswali. Ulipokuwa unaugua yeye anakutibia alikuwa anaswali. Anaswali yule. Hutaki kumhudumia baba yako, yule baba tariku swala mimi simhudumii bwana. Ndio umekuja duniani kupitia yeye. Yule mama haswali, mimi simhudumii bwana. Mahma kana, vyovyote itakavyokuwa, mzazi wako ana haki zake kwako. Allah yeye hakusema wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili watendee wema, sio hakuainisha kwamba wale wenye kusali tu. Yeye kasema tu wazazi wako wawili watendee wema. Kwa ni juu yako kutenda wema kwa wazazi wawili. Mzazi anaweza akapiga simu, mtu uko ofisini viyoyozi namna hii, uko kwenye biashara zako hapo barabarani, watu wanakuhangaisha, nifungie kuku, eh bana, naomba kuku robo hapo, hebu nipasulie kipande cha mbuzi hicho cha 5,000. Huku simu ya baba yako inaita, bwana mister, mbona upokee simu? TRA yule. Yaani babako ni TRA, mamako ni TRA. Kama hujui TRA wa kwanza, wewe toka ujauzito wako babako ana play part. Mama kichefuchefu miezi 4, babako ndo anaenda kuchukua dawa za kuweza kumfanya mke wake asitapike. Anakwenda pwani huko anachukua kingfish, nguru. Leo nikale na mke wangu mashallah, hawezi, anachukua vitambele, anatia ndimu na chumvi na pilipili ndo anakula, mapande ya nguru ameacha. Mama anapata shida, mama anatafuna mkaa, mama anatafuna udongo wakati wa ujauzito wako. Maandalizi yako, vifaa vya kujifungulia katoa babako na vingine pengine kampa mamako. Mpaka unazaliwa wewe ni TRA tu, unamnyonya babako mpaka unakwenda sekondari, mpaka unaingia chekechea hiyo KG1, KG2, unakwenda zako class 1 mpaka 7, 7 mpaka O level, O level mpaka A level advance. Unakwenda zako college, umepata kazi. Ukwenda college, umeishia form 4 yako, umeishia darasa 7, uko barabarani unafanya biashara zako. Leo babako anapiga simu unamwita wewe TRA. Ah, TRA. Tumche Mungu, tumogope Mungu. Wazazi wana hadhi ya kipekee. Nimalizie kwa kisa kimoja kilichotokea siku moja maofisini huko. Kuna mtu amefiwa na baba yake. Msiba unatoka kule mjini unapelekwa kijijini kwenda kuzikwa. Watu ofisini wakamsindikiza ndugu yao. Wanafika kule wameweza kuzika, wale waombolezaji wanampa pole wengine na hivi kufiwa na baba yake. Rafiki yake mmoja ambaye ndio yeye amemchukua kwa gari yake huenda kule kijijini. Msiba ule umekwenda na gari nyingine, yeye akamchukua rafiki yake kwa gari yake. Anatoka anampa congratulation. Anampa congratulation. Pongezi. Hongera sana bwana. Balaa limekuondoka bwana. Balaa limeniondoka vipi? Si umefiwa na mzee bwana, si balaa limekuondoka, mimi mabalaa hayo bado nayo yote mawili. Akamwambia balaa babako na mamako. Mimi baba yangu nilikuwa bado nataka mpate mawazo yake. Mimi baba yangu ameniondoka, bado nikataka nione sura yake. Niende nicheze naye baba yangu. Anipe mawazo ya kilimwengu, nikae nifurahi naye, awachokoze wajukuu zake wataniane. Kama balaa na kwa kuona kuanzia leo usiniambie tena kama mimi mzee wangu balaa. Huyu ni kijana mwenye kujielewa. Lakini vijana wangapi wanaambiana bana wazee balaa balaa, na ana support kweli. Ni kweli balaa. Jamani, nataka nikwambieni wazee sio balaa. Wazee kuwepo wazee wetu ni neema kubwa sana. Na ukimhudumia mzee unapata malipo makubwa sana, kwa sababu tunapokezana vijiti. Wakati ule wewe anakulea mpaka unafika huko na makazi yako, biashara zako, yeye alikuwa na play party. Sasa imefika mahala mzee wako kama ameishiwa nguvu, nafasi yako sasa kwa mzee huyu mpaka anaondoka katika Mungu wa dunia. Tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Kheri atukurudishie, shari atukushie.